Leo ni Jumanne ya Machi 19 ya mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi, lakini kila Jumanne unapata matoleo maalumu ya Afrika Mashariki ambayo ni ya magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya, karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari za leo, nikutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno pishi. Maana ya neno pishi ni chombo maalumu kinachotumiwa kupimia vitu, aghalabu nafaka, chenye kipimo cha vibaba vinne. Hiyo ndio maana ya neno pishi, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Tanzania na Uganda za kubaliana kuimarisha nguvu kupambana na maradhi yasiyotibika. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele. Lakini pia waziri mkuu aonya viongozi wa taasisi wa serikali kutumia watu na taasisi binafsi kutekeleza majukumu ya kutoa taarifa za umma. Ni habari nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ya Tanzania yahimizwa kupanua wigo wa kutoa huduma katika soko la Afrika Mashariki na kwingineko. Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na Mahakama Kuu yamthibitisha Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa CUF, huku katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif akihamia ACT Wazalendo. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari kubwa inasema kampeni za ushindi, mazoezi ya nguvu yaanza kwa Taifa Stars kabla ya pambano lake na Uganda Cranes itakayofanyika Jumapili ijayo. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Nyingine ikiwa ni timu za CECAFA zafanya vizuri michuano miwili mikubwa ya CAF. Lakini pia moto wa Simba wainyemelea Ruvu Stars katika pambano la ligi kesho, huku habari nyingine ikisema wachezaji wa kulipwa wa golf wafungua mwaka kwa mtifuano viwanja vya Gymkhana kesho. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, toleo hili maalum la Afrika Mashariki, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Maalim Seif ang'oka CUF, Profesa Lipumba aibuka kidedea. Ni kubwa kabisa hiyo. Lakini pia Museveni acharukia riba kubwa za benki, ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Majina waliolipwa fedha za korosho kuanikwa, lakini pia Kenya kuanzisha benki ya maziwa mama, ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, CECAFA yazipongeza Simba na Gor Mahia. Lakini tuungane kuishangilia Stars, yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na Simba yaivaa Ruvu Shooting, huku habari nyingine ikiwa ni Rwanda wang'ara mbio za baiskeli Afrika na Amavubi yazidi kujiimarisha. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tutazipata kwenye gazeti la HabariLeo kwenye kurasa zake za michezo. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, basi tutasoma habari hizi na nyingine nyingi ambazo tumeziweka humo. Cha msingi tu endelea kukaa pamoja nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital pamoja na website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ni humo humo utapata kufahamu nini kinaendelea Lindi, ambapo zimebaki siku 5 sasa mkoa huo useme. Ni kwa namna gani basi tuendelea kujulisha kupitia kwenye YouTube channel yetu hiyo, website pamoja na kurasa hizo za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.